يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أحبابي في الله، Ramadhani imekwenda kwa mwendo wa kasi mno. Ramadhani inakaribia kutuaga Waislamu. Kuna miongoni mwa Waislamu kufikia leo wameweza kuwa wenye kufunga Ramadhani hii kwa siha, wameifunga kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna miongoni mwa Waislamu walianza Ramadhani hii pamoja na sisi, lakini kufikia leo hawako tena katika mgongo huu wa ardhi. Na sisi tuliobaki hatujui hili kumi la mwisho ambalo kwamba ndiyo lililobaki, kwamba na sisi tutamaliza Ramadhani hii au ni miongoni mwa wale ambao kwamba majina yao yalipigwa mstari mwekundu ya kwamba hawa, hii ndio Ramadhani yao ya mwisho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake atutakabalie katika ibada tulizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka kufikia leo, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na umri wa kuweza kukamilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allahumma amin. Ikhwani fillah, amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala akisema wakati mmoja kundi la sahaba walikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ilitoka delegation ya masahaba wakiwa ni sahaba ambao kwamba hali yao ya kimaisha ni mafukara. Wakaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur, ewe Mtume wa Allah, tumekuja kwako, tuna jambo ambalo kwamba ni concern kwetu sisi, kuna jambo limetushughulisha mno, na kila tukiangalia tunaona hali zinazidi kwenda vibaya kwetu sisi. Sasa wanawaambia dhahaba ahlu duthur bil ujur, ndugu zetu waliopewa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliokuwa na nafasi matajiri katika maisha haya, dhahaba bil ujur, wametushinda na thawabu, kila aina ya thawabu. Hawa ni kundi la sahaba mafukara, wanapeleka motion yao, concern yao kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya kwamba kuna kundi au baadhi ya Waislamu ambao kwamba ni ahlu duthur, watu waliopewa mali, dhahaba bil ujur, wametushinda na thawabu. Mtume alayhi salatu wasalam akataka tafsiri, kaifa dhalik, vipi ya kwamba nyinyi mwadai ya kwamba wale wenye mali wamewashinda na thawabu? Wakamwambia, ya Rasulullah, yusalluna kama nusalli, ahlu duthur, wale waliofadhilishwa na mali, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali. Zikija swala za faradhi tuko pamoja nao msikitini, swala za sunna tuko nao.
Qiyamul layl, tarawih, tuko nao. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali. Kwa hivyo mpaka hapa ngoma draw. Kisha wanamwambia wayasumuna kama nasum, ahlu duthur wao wanafunga kama tunavyofunga. Ikija saumu ya Ramadhani wanafunga na sisi tunafunga. Saumu nyingine za sunna wanafunga kama tunavyofunga. Sasa suala lao na konsani yao hawa ambao kwamba ni mafukara katika sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, wanamwambia ya Rasulullah, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na hawa ahlu duthur, watu wenye mali, mahali walipotushindia sisi, yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka katika mali ya ziada ambao kwamba wanayo katika maisha yao. Wana mali ya ziada wasiohitaji katika matumizi yao ya kila siku, yatasaddaquna bihi, wanaitoa sadaka. Sasa hapa kwamba wao wanatoa sadaka, sisi hatuna. Kwa hivyo ndio wakaja wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, dhahaba ahlu duthur bil ujur, watu waliopewa nafasi, wale waliokuwa matajiri wametushinda kwa thawabu ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia maneno hao ambao kwamba ilikuwa ni watu hawana nafasi katika mujtamaa, watu ambao kwamba hali zao ilikuwa ni duni, hawawezi kutekeleza yale mengi yanayofanywa na watu ambao kwamba Allah aliwapa wasaa akawapa fadhila ya mali katika maisha yao. Akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih, je, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa mambo ambayo kwamba mkiyafanya, sio mali, lakini kwa mambo hayo mtakapoyafanya itakuwa na nyinyi mnapata thawabu ya kutoa sadaka. Sahaba wale mafukara wakafurahi ya kwamba na sisi kuna mambo tutaelezwa sasa hivi, ni mambo ambayo kwamba tukiyafanya na sisi tutapata malipo sawa na tutaweza kuwashinda pengine wale ambao kwamba ahlud duthur. Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, je, nisiwaeleze mambo ambayo kwamba Allah amewajalia mkiyafanya mambo hayo kwa nyinyi mnapata ujra wa kutoa sadaka? Sahaba wakamwambia bala ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza kuwahesabia baadhi ya mambo ambayo kwamba wale wasiokuwa na mali wakiyafanya mambo hayo wanapata thawabu ya kutoa sadaka kama vile ndugu zao wanapotoa sadaka bifudhuli amwalihim. Akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna fi kulli tasbihatin sadaqa wa fi kulli tahlilatin sadaqa wa fi kulli takbiratin sadaqa wa fi kulli takbiratin sadaqa wa fi kulli tahmidatin sadaqa. Anawaambia kwa kila tasbih anayoleta Muislamu kwake yeye anaandikiwa malipo ya sadaka. Subhanallah sadaqa, subhanallah sadaqa. Sasa walipopewa habari hii wakaondoka mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam wakiwa na furaha, wakiwa wanaona kwamba na wao wamepata njia ya kuwafikia au kuwazidi wale ambao kwamba wamepewa mali katika maisha yao. Wakawa wanahudhuria misikitini wakiswali swala za jamaa, wakimaliza swala za jamaa wanaleta tasbih, subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wakawa wanaleta tasbih, wanapata malipo ya wale wenye mali wanapotoa sadaka, na wao wanapata hivyo hivyo. Sasa kazi hii ilipoanza, ahlu duthur, wale waliokuwa sahaba waliofadhiliwa na mali, wakawa wanawaona kwamba kuna wenzao wanabaki katika vikao baada ya sala, kuna maneno wanayaleta, na wao wakataka kujua ni kitu gani wanachokisema. Baada ya muda, katika matajiri wa kisahaba miongoni mwao Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, Az-Zubair ibn al-Awwam, hawa wote nao wakaonekana kwamba baada ya swala na wao wanakaa wanaleta uradi huu waliofundishwa wale mafukara.
Sasa mafukara wakaona na hawa jamaa pia nao wanaleta hali hii. Kwa hivyo sasa hawa inakuwa tena matatizo vile vile yamerudi. Wakarudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia, ya Rasulullah, yale uliyotufundisha ambayo kwamba ni mambo lao tutayashika, basi tunapata thawabu ya watu wenye kutoa sadaka, tutakuwa sawasawa na wale ndugu zetu ahlud duthur. Lakini hivi sasa hali imebadilika, hata wao baada ya swala wanakaa wanaleta maneno haya. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna nitakachowaongezea. Yu'tihi man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anampa yule anayemtaka. Ikhwani fillah, nimetanguliza hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam ili tupate kuona namna gani sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa yatanafasuna fi taati wal khairat, walikuwa wanashindana katika toa na katika kufanya khairi, wanashindana juu ya akhira yao, wala ilikuwa hawashindani katu sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam katika maisha haya ya kidunia, sio lengo lao. Na ndio ukaona mafukara wakaja kwa Mtume alayhi salam kwamba wanaona kwamba hawa matajiri wamewashinda, vipi sisi tutawatangulia mbele? Rasuli akawafundisha. Baada ya kufundishwa na wale matajiri wanaona mafukara wanaleta mambo mapya msikitini, na wao wakaleta. Wanarudi tena mafukara kwa Mtume alayhi salam. Rasuli anamwambia dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ikhwani fillah, mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni na mambo yaliyotuletea ikhwani ni kwamba Waislamu tushindane katika taat, Waislamu tushindane katika kutekeleza kheri, Waislamu tushindane kwa ajili ya akhira. Haya mambo yetu ya kidunia, hasa hili kumi la mwisho ambalo kwamba limebaki, tuyaekeni kando kidogo, tupunguzeni. Kumi hili la mwisho ambalo kwamba limebaki, tuyapunguze mambo yetu ya kidunia. Tanafus za kidunia tuzipunguzeni, ikiwa hatuwezi kuziacha kwa ukamilifu, tupunguze, ili katika kumi hili la mwisho tupate kufaulu ikhwani fillah, kwa sababu al-a'mali bil khawatim, matendo siku zote yanaangaliwa mwisho mtu anapomaliza. Unaweza kuwa umeanza vizuri Ramadhani mpaka kufikia wakati huu ukaanza kuchoka, ukaanza kuingiwa na ajiz. La, hili kumi lililobaki na tukabili ndiyo kumi lililomfanya Mtume alayhi salatu wasalam wakati mmoja amekaa itikaf ndani ya msikiti wake mwezi mzima. Mtume alayhi salatu wasalam, Ramadhani imeanza, akawa amepewa bishara kuna Lailatul Qadri khairun min alf shahrin, anaitafuta Lailatul Qadri. Kumi la kwanza akakaa itikaf, limemalizika kumi la kwanza, anataka kuvunja itikaf. Jibril alayhi salam anamjia, anamwambia kila ulichokuwa ukitafuta bado bado. Amekaa kumi la pili, kumi la pili limekamilika, anavunja itikafu Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa bado. Lakini sisi walillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha kupitia kwa Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba kumi la Lailatul Qadri liko katika kumi la mwisho, tena katika ayyamul witri. Tusifanye uvivu. Hili ni kumi ambalo kwamba ndani yake kuna kheri kubwa. Tusije tukaingia katika watu ambao kwamba Mtume alayhi salamu asema rahama anfu rajulun man adrakahu ramadhana falam yughfar lah. Ikhwani fillah, tanafusu sahaba ala al-akhirah. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wakishindana juu ya akhira, wakishindana juu ya taa, nani atamshinda mwingine kwa thawabu. Na ndiyo Al-Harith ibn Haytham radhiyallahu anhu, yeye pamoja na mtoto wake Sa'd ibn Harith radhiyallahu anhuma wako katika safu. Kuna vita vya Badri vimetangazwa, huyu ni baba na mtoto wake wanashindana, nani katika wao jina lake litaingia katika sajili ya kwamba yeye atakwenda kushiriki vita vya Badri. Baba na mtoto wake. Al-Harith ibn Haytham anamwambia mtoto wake, niachie mimi nikashiriki katika vita vya Badri.
Mtoto anamwambia baba, la, niachie mimi nishiriki katika vita vya Badri. Kura imepigwa baina ya baba na mtoto wake, nani atakwenda kushiriki katika vita vya Badri? Watu wanakimbilia khairat. Kura ikaangukia Saad ibn Harith radhiyallahu anhu. Baba anamfuata tena mtoto wake, anamwambia, nakuomba mwanangu, niachie mimi, wacha mimi nikashiriki katika vita vya Badri, wewe bado kaa. Akamwambia, la, bikulli adabin wa ihtiramin ya abi, siwezi kukuvunja katika jambo lako lolote, lakini katika jambo la akhira naomba uniwie radhi. Falyatanafasi almutanafisun, wanashindana katika kheri, wenye kushindana. Na ndiyo kumi hili ikhwani fillah la kushindana katika kheri. Muangalie ni nani aliyekushinda katika toa. Fanya bidii kumi hili la mwisho na wewe uzidishe umshinde. Muangalie yule anayesoma Qur'ani zaidi kukiliko, na wewe ongeza Qur'ani zaidi katika kumi hili la mwisho. Muangalie yule anayetoa sadaka zaidi kukuliko, na wewe jaribu kutoa zaidi katika kumi hili la mwisho. Faliyatanafasil mutanafisun. Sababu hivi ndivyo walivyofahamu masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakawa wanashindana katika toa, wanashindana katika khairi, wanashindana katika kujurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu katika vita vya Fathi al-Qustantinia, vita vimetangazwa kwenda kufungua mji wa Qustantinia. Abu Talha Ansari akiwa na umri wa miaka 80 plus, miaka 80 plus, Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu anawaita watoto wake wanne vijana mabarobaro, anawaambia, nitayarishieni vipando vyangu na silaha zangu, na mimi naingia kwenda kushiriki vita vya kufungua mji huo. Watoto wanamwambia, ya abana, ya abana, ewe baba yetu, wewe na umri huu ulivyo, hali yako ni dhaifu, wewe una udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unao sisi nakfik, sisi tutakutosheleza, tutakwenda kuwakilisha, tutapigana vita huko, wewe kaa nyumbani, una udhuru, wewe ni mtu mzima, miaka 80 plus. Abu Talha al-Ansari anawaambia watoto wake, ma ajidu li udhran min Allah, mimi sioni ya kwamba nina udhuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nikae ninyi mkashiriki vita, sina udhuru huo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema waqad qala rabbi tabaraka wa ta'ala infiru khifafan wa thiqala. Infiru khifafan, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kwenda kupigana jihad katika hali ya khifaf, wakiwa ni wepesi, mambo yao ni mazuri, wende wana wepesi, wa thiqala, na watu watoke wakiwa katika hali ya uzito. Mimi kweli ni mzee, umri wangu huu, sasa mimi natoka hali ya thiqala, sina udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanashindana watu katika khair. Allah subhanahu wa ta'ala akamwandikia Abu Talha Ansari radhiyallahu anhu, akafa kabla ya kufika katika mji wa Kustantinia, akafa katika jahazi, akawa hali yake imemalizikia hapo. Ikhwani fillah, watukufu wa Islam, Ramadhani inatufundisha watu kushindana katika khair, hasa kumi hili la mwisho ambalo kwamba tuelekea, ambalo kwamba limebaki. Muislamu hafai kupoteza hata dakika moja katika maisha yake, kwa sababu dakika jisaa moja utakalolipoteza katika maisha yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hujui Muislamu mwingine amekushinda na thawabu ngapi. Ile dakika 5 utakayokaa wewe unazungumza mambo ya kipuuzi, kuna Muislamu dakika 5 hiyo amechuma thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatuna guarantee kwamba iko Ramadhani nyingine tutaipata baada ya hii. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwani fillah, watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha wanadamu wote kwa ujumla, wale ambao kwamba watakuwa hamu yao na mashindano yao ni katika hii dunia, hawana wanalotaka katika akhira, mbio zao usiku wa mchana ni kuitafuta dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man kana yuridu hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu hayata ad-dunya, yeyote ambaye kwamba lengo lake mbio zake ni kutaka maisha haya ya starehe ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, akawa yeye lengo lake ni kuishi katika hali hii, kila aina ya starehe ya dunia ndiyo lengo lake, huko kwengine hataki chochote. Allah subhanahu wa ta'ala asema, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, basi malipo yao, matendo yao ya amali yao tutawalipa hapa duniani. Wale wanaoyafanya tutawalipa hapa duniani, wa hum fiha la yubkhasun, na hakuna atakayepunguziwa chochote. Wao wataipata dunia, tutawapa dunia. Ndio ukaona kuna wanadamu leo wanaishi katika ulimwengu huu wa dunia hii kwa kila aina ya neema, kwa kila aina ya starehe, kwa upuuzi wote na balaa yote wanaotaka kuifanya wanaifanya katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu wao kesho akhera hawataki chochote kwa Mungu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar, hawa ambao kwamba lengo lao ni dunia, mbio zao usiku na mchana ni kutafuta starehe hizi ndogo za dunia, wakawa wanafanya yote, wanakwenda mbio kwa sababu ya dunia, akhera hawataki kitu kwa Mungu wao. Basi ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar, hawa ni wale ambao kwamba kesho akhera kwa Mungu watakaporudi hawana chochote isipokuwa moto wa jahannam, waliyadhu billah. Sababu starehe zao zote wamemaliza duniani, mambo yao yote wamemaliza huko duniani. Sasa huku wanakokuja sisi kwetu, malipo yao tunawatia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wahabita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, na yote waliokuwa wakiyafanya katika ulimwengu yanakuwa ni batil, na Allah subhanahu wa ta'ala anayabadilisha yale waliokuwa wakiyafanya. Ikhwani fillah, dunia hii Mtume alayhi salatu wasalam aliwabashiria sahaba zake. Wakati mmoja sahaba Abu Ubaida ibn Jarrah radhiyallahu anhu anaingia katika mji wa Madina ikiwa ametoka kukusanya jizya katika mji wa Bahrain alikokuwa ametumwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Akarudi katika mji wa Madina ikawa amekusanya jizya nyingi, kodi nyingi, mali nyingi amekusanya, anaileta kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo akaingia katika mji wa Madina, ikawa Waislamu wako katika salatul fajr. Habari ikawa zimeenea kwamba Abu Ubaida ibn Jarrah ameingia na amekuja na mali nyingi kutoka katika mji wa Bahrain. Sasa baada ya salatul fajr wakawa Waislamu wanangojea Mtume alayhi salam afanye qism, agawanye mali. Mali imekuja jizya, Mtume atachukua fungu lake, Allah subhanahu wa ta'ala kuna fungu lake, lingine litagawanywa kwa Waislamu. Sasa wanasubiri mali igawanywe. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya salatu alfajr siku hiyo hakukaa muda mrefu kama kawaida yake, akaondoka kwenda zake nyumbani. Akatoka. Alipotoka sahaba wakamzunguka Mtume alayhi salam, kama kwamba wamuuliza, ya Rasulullah, vipi Abu Ubaida amekuja, mbona hatuoni kitu? Mtume alayhi salatu wasalam fatabassam, akatabasam, akajua kwamba hawa wana maneno wataka kusema, hawa kuna kitu wamesikia, sasa wamenizunguka, mali imeingia, watu wataka mali.
Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, adhunnukum sami'tum biqudumi Abi Ubaida, nafikiri nyinyi mmesikia kwamba Abu Ubaida ameingia. Akamwambia ajali ya Rasulullah, kweli tumesikia Abu Ubaida amekuja na amekuja na mali nyingi. Mtume alayhi salatu wasalam akawapa bishara sahaba zake, na bishara hii inakuja kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alayhi salam awaambia, abshiru wa amilu ma yasurrukum, abshiru, chukueni bishara njema, wa amilu ma yasurrukum, na mushike katika mambo ambayo kwamba yenye kuwafurahisha. Na wapa bishara njema, na kwamba haya ninayowaambia ni katika mambo yenye kuwafurahisha nyinyi, hii habari mtafurahi nayo. Kisha akawaambia, fa wallahi lan faqara akhsha alaykum, fa wallahi, nawaapia Allah subhanahu wa ta'ala, enyi sahaba zangu na umma kwa ujumla, lan faqara akhsha alaykum, mimi mtume wenu siwaogopei wala siogopi ya kwamba nyinyi umma wangu mtakuwa mafukara. Lan faqara akhsha alaykum, siwaogopei ya kwamba nyinyi mutashikwa na ufukara. Hili la ufukara katika umma huu hakuna. Umma umebashiriwa kupata mali. Mtume alayhi salam amwambia, abshiru wa amilu ma yasurukum, chukueni bishara na yale mambo mazuri ambayo kwamba yenye kuwafurahisha, ya kwamba lan faqra akhsha alaykum, mimi siwaogopei ufukara, walakin akhsha an tubsata alaykum ad-dunya, nachoogopea ummati wangu nyinyi ni kwamba akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya, na waogopea kwamba dunia kwenu nyinyi itafunguliwa, dunia itafunguliwa, mali kwenu nyinyi itakuwa nyingi umma. Kisha akawaambia kama busitat ala man kana qablikum, kama ilivyofunguliwa dunia kwa umma zilizopita kabla yenu nyinyi. Fatanafasuha kama tanafasuha, mukaanza kushindana nyinyi katika dunia, katika kuitaka dunia, kama tanafasuha, kama walivyoshindana umma zilizopita katika dunia. Sasa natija ni ipi? Kile alichokiogopea Mtume alayhi salamu kwa umma huu ni kipi? Si ufukara. Umma ulipewa bishara ya kwamba umma huu utakuwa umma wenye mali, utakuwa na umma wenye mamlaka, umma wenye cheo. Alichokiogopea Mtume alayhi salatu wasalam, an tubsata lana dunya, ni dunia kwetu sisi kufunguliwa, kama busitat ala man kana qablina, kama ilivyofunguliwa dunia kwa walikokuja kabla yetu sisi. Fatanafasuha, dunia itakapofunguliwa Waislamu wataianza kukimbizana katika dunia, wataanza kushindana katika dunia. Huyu ana kampuni ngapi? Mimi nitaka nimshinde niwe na kampuni kadhaa. Huyu ana akaunti yake kiasi fulani, mimi nitaka akaunti yangu ya kiasi fulani. Hili ndilo aliloliogopea Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu wanasema hali ikifika hapo, fatuhulikakum, mutaangamizwa ummati nyinyi, kama ahlakatuhum, kama walivyoangamia umma waliotangulia. Ikhwani fillah, Waislamu washindane katika taa, washindane katika khairi, wasikimbize dunia wakaeka nguvu zao zote na akili yao yote katika dunia. Hii dunia tumepewa garanti, lan faqra akhsha alaykum. Angalia leo ndani ya mji wetu huu wangapi au ni kina nani ambao kwamba Allah amewafungulia katika mali? Miji ya Kiislamu, nchi za Kiislamu, utajiri uliokuwa nao, hali za Waislamu leo, hali za Waislamu zimeinuka kiasi kikubwa mno. Kila mtu akiangalia nyuma, miaka ya nyuma, miaka 30 50 nyuma, na hivi sasa ajiangalie hali yake na familia yake, anasema alhamdulillah, busitat lana dunia, dunia imekunjuliwa. Ikhwani fillah, kukunjuliwa kwa dunia isitupelekee tukashindana katika dunia, tukaingia katika maangamivu kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yetu sisi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، ووفقنا قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا برحمتك من عتقائك من النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.